Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwa, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, yarhamukumullah, leo naongelea anwani yangu inaitwa ilaji tihabil mahbal, yani tiba ya kutibia maumivu sehemu za siri za mwanamke au kutibia fungus za sehemu za siri kwa mwanamke au kutibia bakteria sehemu za siri kwa mwanamke. Anwani yangu ninayotaka niifikishe kwako ikhwani, kabla ya kwenda kufikiria nini tunatakiwa tumtibie huyu mtu, inatakiwa kwanza tutambue aina za maumivu hayo ya sehemu za siri kwa mwanamke, kwa kuwa zipo aina nyingi sana za maumivu anayopata mwanamke au shida fulani fulani katika mlango wa sehemu za siri za mama, tunaita fungus katika sehemu za siri au bakteria sehemu za siri. Namna gani tunaweza kwenda kutibia kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Haya ni matatizo, haya ni maradhi na anapata ndugu zetu, na kwa namna gani tutaweza kuwasaidia insha Allah, tena kwa kutumia mimea ambayo ni salama isiyokuwa na kemikali za aina yoyote, na hadi kumwacha mama akiwa katika hali nzuri. Mojawapo ni dawa hii ambayo iko na wenza wake inaitwa Tihabu Mahbali. Waweza kuniambia Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa inaitwa Tihabu Mahbali. Yaani ni dawa ambayo inatibia sehemu, yani shida zinazopatikana sehemu ya mlango wa uke wa mama, kuanzia tu mwanzoni mwa mlango mpaka kuja kusogea karibu na shingo ya kizazi. Sasa kabla hujafika kwenye shingo ya kizazi, hili eneo ndipo tunapokusudia katika hali za namna hiyo. Ikhwani, hizi shida zimegawanyika sehemu kuu mbili. Wanasema sehemu ya kwanza ina asilimia 30 hadi asilimia 40 ambao ni hali inayotokana na bakteria wale wa kawaida tu wa sehemu za siri. Unajua sehemu za siri zinazo bakteria, lakini ni wale bakteria ambao ni wazuri. Lakini hawa bakteria wazuri wakati mwingine wanapokutana na shida kadhaa hubadilika na kuwa ni bakteria wabaya pia, na ndio hili linaloenda kutokea. Ndio maana wanachukua asilimia 30 mpaka asilimia 40 ya shida zinazopatikana katika za kimaradhi, yani katika mlango wa sehemu za siri za mama, kuanzia pale nje kuingia ndani mpaka kama unataka kukaribia kwenye shingo ya kizazi. Hii ni aina ya kwanza ya bakteria hao. Lakini aina ya pili ya bakteria hao Ni wale bakteria ambao wenye ni najimu an itihabati albakteria, ni maumivu ambayo yenyewe huanza kujitokeza kwa mama katika mlango wa sehemu za siri kwa sababu ya bakteria, ambao hawa bakteria nao huzalika kwa sababu tu kwanza edha usafi wa mama au usafi wa mama katika hali ya namna hiyo. Mtu amekaa na periodi yake namtoka tokea asubuhi mpaka jioni, ana pedi yake moja tu hiyo, lazima pale pataanzishwa bakteria, na wale bakteria watakapoanzishwa wataleta shida ya maumivu sehemu za siri katika hali ya namna hiyo, na hawa wanachukua 30% mpaka 40% katika hali hizo. Ama kitu kingine ni bakteria. Kitu chengine ni bakteria wanaoanzishwa kwa kuhama kutoka mtu kwenda mtu mwingine. Kwa maana edha mwanamke huyu ni mwenye kukutana na watu tofauti tofauti, anakutana na watu tofauti tofauti, lazima atakutana na bakteria wa kuhama kutoka huku kwenda huku. Lakini pia wapo bakteria hawa hawa ambao wenye kuzalishwa kwa sababu ya makutano. Mwanamke ambaye anakutana na wanamume wengi, mwanamke ambaye anakutana na wanamume wengi ni rahisi kuanzishwa, yani kuzalisha bakteria katika mlango wake wa sehemu za siri. Kwa nini? Kwa sababu mbegu za kiume zinapokuwa zinakutana mbegu tofauti tofauti kwenye sehemu za siri aina moja ya mtu mmoja, manake hizi mbegu zitakuja kuzalisha bakteria, na ndio maana utamkuta eneo lake la sehemu za siri limepata athari au limeathirika kwa kiwango fulani ambacho si jema kwake kuwa katika mazingira hayo. Sasa tutamsaidiaje huyu mama ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo la bakteria fungus wa sehemu za siri ndani? Basi ni kuipata dawa hii inaitwa Tihabu Mahabali. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa inaitwa Tihabu Mahabali. Lakini pia ni kwa namna gani? Zipo dalili nyingi ambazo za kuweza kumtambua mtu mwenye tatizo kama hilo, kulingana tu na hizi aina tulizozieleza, aina tatu za bakteria. Dalili ya fitriyat, yani wale bakteria wa kawaida ambao baadaye wanakuja kuwa shida kwa mama. Tunasema fitriyati yuadi min mu'dhami halati alhukati shadida, yani bakteria hao huleta katika baadhi ya zama mama kuwa anajikuna kuna sana sehemu zake za siri, anakuwa anajikuna katika hali ya namna hiyo na kusababisha ngozi ya eneo lile kutokuwa sawa, na eneo lile linakuwa kama linachemka, linakuwa na joto kali katika hali ya namna hiyo. Ni kwa sababu ya bakteria na kujikuna kule, kitendo ambacho kitampelekea huyu mama kukosa raha katika tendo la ndoa, na hatimaye akawa anasikia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Huyu tunaweza kumsaidia kwa sababu anayo bakteria alfitriyat ambayo tutampatia dawa yetu hii inaitwa Tihabu Mahbali. Na hii dawa sio kwamba iko peke yake, ina wenza wake. Itakupatia dozi kamili sambamba na wenzake, utaenda kutumia na hiyo hali itakuondoka. Halafu kuna aradhi tihabi bakteria, Kuna tatizo la maumivu pia yanayotokana na bakteria, kama wale bakteria wa nguo, wa kutokosa usafi na nini. Tunasema yusabibu tihabi albakteria ifrazati dhati raihatun kariha walati tazidu ba'da jima'i wa tusabibu adami raha alhukka walharqa alkhafifa. Mwanachuoni anasema lakini pia kwamba wale bakteria nao husababisha maumivu makali, lakini pia kutokwa ifrazati, kutokwa na majimaji sehemu za siri, yani sehemu za siri zikawa zinatoa majimaji, tena yale maji yasiyokuwa na harufu nzuri, majimaji yakawa hayana harufu nzuri, ambao majimaji hayo mara nyingi sana hudhihiri na mara nyingi sana huonekana wakati mama huyu anapokuwa katika tendo la ndoa. Anapokuwa katika tendo la ndoa ndio yale maji yanazidi, inakuwa tafrani katika starehe yenu pale. Lakini pia si tu yanakuwa yamezidi pekee, bali yanakuwa na harufu. Mwingine utakuwa kama shombo ya samaki fulani hivi, mwingine kama nyama iliyoozaoza hivi. Sasa ile nayo itakuwa haiwezi kuleta furaha kati yenu. Sasa na hiyo itasababisha adam raha, ukosefu wa raha katika jambo lenu. Lakini pia huka itakuwa yale maji yanapotoka yale ya yenye kunukanuka yenye harufu, pia yatasababisha kuleta kuwa unajikuna, kuwasha, na hata ngozi ya nje ikawa inawasha na hata kuwa inapata joto au sehemu ile inachemka katika hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine ambayo ningependa kumalizia kwa siku hii ya leo, ingawa yapo mambo mengi sana, kama nitaweza kumalizia inshallah, tunasema ni baadhi tu ya wengine hupatwa na shida hii, lakini ghafla tu akajikuta tatizo hilo limemuondoka bila kutumia dawa bila nini. Wapo wengine huwa wanakutwa na hali ya namna hiyo, na ni wachache katika hali hiyo. Lakini kwa ujumla, yote kwa yote, tunasema ni mama kutokwa na majimaji yenye rangi kama kijivu kijivu fulani hivi, ambayo yanajulisha maumivu sehemu za siri. Lakini pia wakati mwingine hudhihirika majimaji ambayo asili yake ni tifliati, wale bakteria wa tifliati. Ukiyatazama kama yanaelekea kwenye urangi wa ukijani kijani fulani hivi, nayo hutokelezea, ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba sehemu zako za siri, yani una bakteria katika mlango wa sehemu za siri. Katika hali ya namna hiyo, yote kwa yote haya tunasema tunaenda kuyatibia dawa hii hapa inaitwa Tihabu Mahabali. Itaenda kutibia sehemu ya maumivu ya mlango wa siri katika maungo yako. Sisi nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam, na kama na wewe upo Dar es Salaam basi tutakusaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Lakini kama uko mikoani, niambie uko mkoa gani, tutakufikishia, na hata wilayani pia tunafikisha. Na wewe uliopo nje za nchi, nje ya nchi kama nchi yetu ya Tanzania, na upo ughaibuni huko, waweza kutupa oda yako na kujua wapi ulipo, tukakufikishia kwa idhini yake Rahmani. Ama cha kumalizia ni kwamba sisi nyumba ya tiba na dua tunafanya dua kwa kuombea watu kwa matatizo ya aina mbalimbali, kama mambo ya maradhi haya ya kawaida, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, lakini pia kuna zile shida za kimaisha kama biashara, nuksi, mikosi na mambo mengine. Karibu ndani ya nyumba ya tiba na dua tukuhudumie. Na nikuage kwa siku ya hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.